Wadogo zetu wa 2000 ambao wanavutiwa na maisha mazuri bila kujali process au bila kufuata process, wanataka kubypass. Unajua mwisho wa siku mtaishia mnawaka kama dualis. Shauri yenu. Oha, umemsikia Pipi Tida anakuambia ameshachoka sasa hivi, anataka mchizi tu aje tu akiwa mkweli. Ukweli unatakiwa ni kweli. Aje akiwa mkweli tu, haijalishi anaingiza shingapi, kikubwa awe anaingiza hela, au sio? Akae chini wafanye maisha. Amechoka anakwambia. Kutegesha nao inakata mwanangu. Imagine unaenda kutegesha mzee, una hisia hata moja na unamtegeshea, alafu wewe unaza kibunda tu, yani kibunda tu. Baadaye mwili unakufa ganzi, unaona mbona si enjoy tena, wakati hizi zaga ndo starehe ya wote, yani maskini tajiri wote wanakutanaga hapo, yani afu enjoy wa nini? Ganzi yani mwili umekufa ganzi yani. Unajua pesa sio kila kitu mwanangu. Inahusika kwenye vitu vyote, lakini sio kila kitu. Kwamba ukiwa na pesa ndo unakuwa na furaha, ukimiliki majumba mandinga ndo unakuwa umefanikiwa. Hapana mwanangu, haiko hivyo. Vile ni vifaa tu, yani pesa ni kifaa tu cha kufikia maeneo fulani, ndoto zako. Unajua, na kufikia ndoto ni kufikia ukiwa na heshima. Kama umeshagawa kila wakati mwili una damage kibao, unadhani heshima unaitoa wapi mwanangu? Au ndo vile ni unaheshimika tu uko mtaani afu moyoni mwenyewe makovu kibao, majuto kibao. Unajua kila ulichoshika mzee umeingiza kwa njia sio na vitu kama hivyo. Wewe huwezi kulipia hayo madeni la familia yako, watoto wako watakuja kulipia au kizazi chako na vitu kama hivyo. Yani hivyo vitu huwaga havipoteagi. Madada 2000 madogo zetu. Angalieni kwanza kabla ya kuingia. Msipagawe na mambo ya Instagram manini manini na achaneni na hizo habari. Shauri yenu.